Heka heka za mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa SADC utakaofanyika Agosti 17 na 18 mwaka huu jijini Dar es Salaam zinaendelea. Moja ya manufaa yake inatajwa kuwa ni fursa ya uchumi na biashara za wenyeji. Maeneo ya kuzunguka ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere utakapofanyika mkutano huo, wapo wajasiriamali wadogo wa biashara ya vinyago na uchoraji waliopanga bidhaa zao ili kupata soko, hasa kwa wageni wanaoshiriki mkutano huo. Wajasiriamali hao wanaeleza hali ya biashara ilivyo tangu wawepo mahali hapo kwa takriban wiki nzima sasa.
Hali ya biashara nzuri, lakini sio nzuri sana kwa vile bado wageni wenyewe watarajiwa bado hawajafika hapa. Kwa hiyo lakini dalili zinaonyesha kabisa kwamba itakuwa nzuri tu, naamini, kwa sababu unaona pilika pilika inaanza kuonekana hapa.
Changamoto ni biashara tu, lakini kimatangazo tumenufaika kwa sababu tumetoa business card, tumekutana na watu wengi.
Wananunua kidogo kidogo, lakini wageni wenyewe bado hatujawaona, hawajafika bado, ila ni watu wafanyakazi na wenyeji wale wa huku ndo wanatembelea tembelea.
Biashara kidogo bado haijachangamka. Nafikiri wageni wetu wataingia kuanzia Jumatatu. Sasa tutaangalia hali ya kibiashara itakuwa kwaje, lakini kwa sasa hivi bado haijachangamka, inakwenda slow slow sana.
Kama wanavyoamini wajasiriamali hao, sekta ndogo ya vinyago na uchoraji ni miongoni mwa biashara zinazopendwa na watalii na kuchangia pato la taifa. Lakini wanaionaje hali ya biashara baadaye baada ya kumalizika kwa mkutano wa SADC?
Sasa tulikuwa tunaomba msaada wa serikali watufanyie hima hii swala, watalii waje kwa wingi.
Na tungeomba yaendelee, yani angalau mara moja au mara tatu kwa mwezi liwe gulio kabisa, ili watu wa nje waalikwe ili waweze kuja kushirikiana na sisi.
Yaani wangefanya zoezi hili liwe endelevu, liwe angalau kwa mwezi au miezi mitatu, tunakutana sehemu fulani kwenye maonyesho kama haya.
Gerard Nyangali, Kwanza TV.